Mapinduzi mmechukua Ngao ya Jamii, walichukua watani zenu. Baada ya hapa kuna NBC Premier League, lakini pia kuna FA. Kitu gani ambacho wewe kama mchezaji umeplan baada ya hapa?
Mimi naweza kusema kwamba ni kwa mimi kama mchezaji ni moja ya malengo ambayo nimeyafanikisha kuweza kuchukua Mapinduzi. Bado na malengo mawili ambayo natakiwa niyafanikishe kuweza kuifikisha klabu yangu mahali ambako ilipokuwa sahihi, ni kuweza kuipigania kuweza kupata ligi, na vile vile kuna mashindano ya FA, vile vile kuna mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hayo yote ni malengo ambayo mimi kama mchezaji natakiwa nitoe nilichokuwa nacho ili kuweza kuisaidia klabu yangu.
Mwanzoni mwa msimu Simba ilionekana haiko vizuri sana, ilikuwa ina stress baada ya kuona mitandaoni mashabiki zenu wakiumia, maneno mengi wakiwa yanaongelewa.
Hapana, ilikuwa ni hatujapata tu muda mzuri wa kuweza kuwa pamoja, kwa sababu ukiangalia tangu msimu umeanza tulikuwa tunafanya mazoezi tukiwa nusu, wengine national team, wengine hivi. Kwa hiyo nadhani sasa hivi tumeweza kupata muda wa kuweza kuwa pamoja, na umeona kama mashindano haya yameweza kutuleta pamoja, na unaona kabisa achievement ambayo tumeweza kuipata, na unaona kabisa timu jinsi ilivyoungika. Kwa hiyo na imani imetusaidia kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya Fuso.
Shukrani.
Asante.